Wapwani hoye! Malindi hoye! Watu wa Kilifi hamjambo? Kilifi hoye! Tana River hoye! Lamu hoye! Ni leo si leo? Ni leo si leo? Waswahili walisema hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa. Ni leo ama si leo? Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Malindi kwa mara nyingine tena. Mimi nimefika Malindi hii kwa miaka nyingi, mara nyingi nikiwa hapa na shughuli mbalimbali, saa zingine ya mambo ya maendeleo, saa zingine ya michango, saa zingine ya siasa. Leo tumekuja hapa mambo ya biashara. Vijana, mnanielewa? Tumekuja hapa leo mambo ya vijana na mambo ya biashara, kwa sababu ninyi kama vijana wa Kenya ni watu wa muhimu. Tumekwisha kubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tuwajumuishe wote, hasa vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nimefika hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, na sio kwa sababu mimi ni mtalii, na sio kwa sababu nimepotea njia. Nimekuja hapa makusudi. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Na mimi niliahidi ya kwamba tutapangana na vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu vijana wa Kenya wametumika kwa mambo ya siasa, wametumika kwa mambo yale mengine mengi, lakini hatujakuwa na mpango maalum, hatujakuwa na program deliberate, intentional, practical ya kushughulikia masuala ya vijana wa Kenya. Hakuja kuwa na mkutano kama huu ambayo hakuna vuvuzela, hakuna mbwembe, hakuna vitimbi. Watu wamekuja hapa wanataka kupangana na biashara. Ni kweli ama si kweli? Si tunaelewana? Na hakuna kijana hapa ameletwa na mwanasiasa ama na mtu yeyote. Hakuna kijana hapa amefika hapa kwa kujulikana ama yule ako na connection ama yule ameshughulikiwa na mtu fulani. Kila kijana aliyefika hapa ni bidii yake ndio imemfikisha hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize vijana. Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani? Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mweze kufika hapa? Wengi wenu pengine hata chief hawawajui. Pengine MCA sio rafiki wenu. Pengine mbunge hata hakujui jina yako ni gani. Si ni kweli? Lakini wakati uliposikia ya kwamba kuna mpango wa Nyota, wewe mwenyewe ukajituma *254#, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ufike Malindi, wewe uko hapa leo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba utatoka hapa na pesa kwa simu yako. Tunaelewana bana? Mimi nimefika hapa Malindi mara nyingi. Leo hapa mnaondoka na pesa milioni 124. Hapa hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyinyi mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya.
Mchango wa kila mtu ni wa muhimu katika kubadilisha Kenya. Na ndio sababu nawauliza vijana wa Kenya, siasa imebadilika. Siasa ya zamani ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, tumesema hiyo siasa tuiwachilie mbali, sote tuungane. Na ndio nilisema wakati tunapanga vijana watakaoshiriki katika mpango huu wa Nyota, hakuna mtu ataulizwa kabila lako ni gani, wewe ni wa chama gani, wewe ni wa dini gani. Sote tumekuja hapa kwa sababu wewe ni kijana wa taifa la Kenya. Vile vile nilisema ya kwamba saa zingine tunasema ni mradi wa vijana, lakini kule ndani inapangwa wazee. Tukasema katika huu mradi wa Nyota, kijana wa umri kati ya miaka 18 na 29 ndio watakuwa katika mpango huu. Kwa sababu saa zingine unakuta mtu wa miaka 40 anasimama hapo anasema mimi ni kijana. Ni kweli ama si kweli? Nikasema vile vile saa zingine kuna vijana wengi wanabaguliwa. Anaambiwa wewe hujapita form 4, wewe hukupita vizuri, wewe huna elimu ya kutosha, wewe ulikwama standard 7, wewe ulikwama form 2, wewe ulikwama mahali gani? Na mtu haulizi wewe ulikwama standard 7 kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sababu nyingi, sio kwa mapenzi ya yule ambaye hajafika form 4 kutofika form 4. Pengine alizuiwa na mambo mengi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema hata na wao ambao hawajafika form 4 ama walifika form 4 hawakusonga mbele, hata pengine walipita mtihani lakini hawakwenda mbele. Kuna mwingine alifika standard 7 kwa mambo hapa na pale hakusonga mbele. Pia huyo ni kijana wa taifa letu la Kenya, na lazima serikali ya Kenya tumtafute, tumshughulikie na tumpange vile mmeketi hapa katika siku ya leo. Vijana hoye, mnanielewa? Kwa sababu tulisema hatutaki ubaguzi, na tukisema hatutaki ubaguzi ni kwamba hata yule ambaye hajasoma kupita form 4 tusimbague, pia na yeye hawe na mpango ya vile anaweza kushughulikiwa, kwa sababu wengi wako na hekima ya kufanya biashara, ya kujiendeleza, wanahitaji kuinuliwa, kushikwa mkono ndio waweze kusonga mbele. And that is why we are here today. Vijana, mnanielewa? La tatu, tulisema saa zingine miradi kama hii ikifika, ni vijana hapa mjini ndio wako na network. Hawa vijana wa mjini peke yao ndio wanapata nafasi hiyo. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya who live in our cities, who live in our towns, who live in our villages. We must give them equal chance to participate in this program. Na ndio sababu hiyo mimi nafurahi kufika hapa leo Malindi. Tuongee na vijana wa Lamu, wa Tana River, wa Malindi na Kilifi, tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele kwa pamoja. Mpango huu wa Nyota itawafikia vijana kama nyinyi na business support ya shilingi 50,000, vijana 123,000. 123,000 Vijana kama nyinyi watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 90,000 katika awamu inayofuata ambao watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 600,000 katika awamu itakayofuata ambayo itafikiwa na mradi huu wa Nyota. Kwa ujumla vijana 820,000 watafikiwa na mradi huu wa Nyota. Vijana hoye! Tunaelewana? Tunaelewana my friends? Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze muwe makini, kwa sababu siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Mko hapa leo ama hamko? Hii pia ni uongo. Eh? Sijui kama tunaelewana bwana. So mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha tuki hatua kwa hatua tukisonga mbele. Tuko na awamu ya pili ambayo program hii itaenda. Nataka nimuulize ndugu yangu Salim Mvurya. Tuko na program ambayo mlielezwa hapa na kijana huyu Fikirini Jacobs. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Malindi kwa kunipa huyu kijana. Ni kijana anafanya bidii kweli kweli. Na nitafundisha maneno kidogo ndio aweze kusonga mbele na hapo, si ndio? Nataka nimuulize my brother Salim Mvurya akuje hapa atueleze program ambayo inafuata. Kuna program inaitwa Recognition of Prior Learning. Kuna program inaitwa On the Job Training. Kuna program itafuata ya training ya mpango ya access to government procurement opportunities. Hawa vijana wajue, ndio waeleze wenzao, ndio hata na wao ambao hawako hapa leo, wale ambao hawako hapa leo, tunataka katika hiyo sehemu inafuata pia na wao wakuje hapa, ndugu zenu, marafiki zenu, jamaa zenu, watu wa kutoka vijiji zenu, ndio pia na wao tuwajumuishe na hii program. Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana hoye! Basi katika huu mradi wa Nyota kuna component ambayo inaitwa on the job experience, na katika hiki kitengo tunaangalia wale vijana ambao hawana ujuzi wowote, lakini wangependa kuwa na ujuzi, na hawa vijana pia wanatuma maombi, na hivi sasa Mheshimiwa Rais, kutoka ufungue maombi wiki moja imepita, kuna vijana 265,000 ambao tayari wametuma maombi yao. Na hawa vijana Mheshimiwa Rais, ambao wako katika hii sehemu, itakuwa wanaweza kwenda kujifundisha kwa wale ambao tunaita master craftsmen, na hawa wataenda kwa mafunzo kwa miezi 6, na katika hiyo miezi 6 kila mwezi wataweza kulipwa shilingi 6,000 ili kuwasaidia katika hayo masomo. Na serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais, vile ambayo ulidirect ndiyo italipia masomo yao. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao tunalenga vijana 90,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kufikia leo wale wamefanya application, tukiangalia wale walifanya mapema na wale wa wiki moja, wako 532,000 wale ambao tayari washafanya application. Application ya hii zoezi ya on the job experience bado unaenda tu kwa *254, badala ya kuchagua business support Unachagua on the job experience. Kwa hivyo hapa tunalenga vijana ambao wanataka ujuzi, wengine ujuzi wa makanika, wengine kwa masaluni, wengine kwa electrical, kwa mambo mengi. Alafu baada ya miezi 6 kutakuwa na assessment, Your Excellency, ambayo italipiwa na serikali, na hawa vijana pia watapatiwa certificate ili waweze kutambuliwa kama ambao nao wamepata ujuzi ambao unatambuliwa Kenya na sehemu ingine ya dunia. Mheshimiwa Rais, katika hicho kitengo, kwanza niseme pongezi kwa sababu vijana wengi wale ambao tunawalenga kwa hiyo kitengo walikuwa hawapati msaada wa aina yoyote, lakini kwa ubunifu wako na direction yako hao vijana nao watajumuishwa katika ujenzi wa uchumi wao na ujenzi wa taifa la Kenya. Na tukitangaza kwamba vision yako ya kuenda Singapore, hao pia watakuwa kwa safari hiyo ya kuhakikisha wanaenda Singapore. Nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki. Asanteni sana, asante sana Your Excellency.
Shukrani. Sasa nyinyi vijana ambao mmesikia vile waziri amesema, wale vijana wengine wengi hawako hapa leo, pia wako na nafasi ya kushughulikiwa katika awamu ya pili ya mradi huu wa Nyota. Vile vile, mbali na program yetu ya Nyota ambayo itafikia vijana 820,000, tuko na miradi ingine nne, program ingine nne ya kushughulikia mambo ya vijana. Nataka vijana wa Kenya wanisikize kwa makini, kwa sababu kwa muda mrefu hatujakuwa na mpango maalum, mpango makusudi ya kushughulikia vijana wa Kenya. Tulikuwa tunaongea tu pengine kazi itapatikana, pengine kazi itapatikana, baadaye hakuna kazi inapatikana. Tumeweka hii mbali na mradi huu wa Nyota, tuko na program ya housing, tuko na program ya export of labor, tuko na program ya digital jobs. Na nyinyi kama vijana wa Kenya mnaweza, wale wengi ambao bado hamjapata nafasi ya kufikiwa, you have an opportunity. Katika program ya housing, watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe bwana, nani alikuambia kwamba tunahitaji manyumba? Leo program ya housing Kenya mzima, ikiwemo hapa hapa Kilifi. Kwanza nikitoka hapa saa hizi naenda kuanzisha program ya housing pale Mtwapa. Tunajenga nyumba 1,000 pale Mtwapa. Saa hizi tuko na vijana 500 wanafanya kazi katika hiyo program. Kenya mzima tuko na vijana 500,000, 500,000 vijana wanafanya kazi katika miradi. Tuko na miradi hapa Tezo, tuko na mpango pale Mnarani, tuko na soko ambayo tunajenga hapa Shela, tuko na soko ambayo tutajenga hapa inaitwa Kichinjio hapa hapa Malindi Town. Soko 11 tunajenga Malindi hii kupitia kwa program hiyo ya housing. Tuko na hostels, yani hostels Pwani University kule Kilifi, sehemu hii yote ile TVET zote za hapa, ile KMTC ya hapa, university yetu ya Pwani, tunajenga hostels ya vijana 4,300. Hiyo program yote, pesa ambayo tumeweka hii Kilifi peke yake ni shilingi bilioni 21. And the programs are going on. Nilikuja kuanzisha soko ya Watamu. Soko ya Watamu sasa iko tayari. Nitakuja kufungua nikirudi hapa in another one month. Iko tayari. Hizi zingine zote hizi tunazianzisha. Katika hiyo program tuko na vijana 500,000 Kenya ambayo wanafanya kazi. Ni mpango makusudi kuhakikisha ya kwamba Wale vijana wamesomea ufundi, wale plumbers, wale engineers, architects, masons, carpenters, electricians, quantity surveyors na wale wengine wote tumewajumuisha, kwa sababu vijana wengi wanatoka college lakini hakuna mpango maalum ambayo itawafikisha mahali pa kufanya kazi. And that is why hata wengine waliniita Zakayo, lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi Kenya mzima. Ni kweli ama si kweli? Majina ni mambo madogo madogo, kufanya kazi ni ya muhimu. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Vile vile, na niko na Waziri Alice yuko hapa, mimi naenda na yeye saa hizi kupanga kutengeneza hiyo program ya housing, na ninaenda kuangalia mahali tutajenga soko hapa, kwa sababu hii Kenya haiwezi kubadilishwa na maneno, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na vitimbi. Itabadilishwa na miradi na mipango ya kuendesha taifa hili letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni kazi majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuja, kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Oh, tutakupeleka hapa, lipa hii. Oh, tutakupeleka pale, lipa hii. Oh, kuna kazi mahali fulani, na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1,000 tulizifunga na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu, si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Kufikia leo asubuhi vijana 541,000 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River na Lamu. Bwana Alfred Mutua, kuja simama hapa eleze hawa jamaa vile hiyo mpango inasonga. Si ndio? Mpigeni makofi waziri.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Tulikuja hapa hapa miezi michache iliyopita tukawachukua vijana wakapata nafasi ya kazi. Tulikuwa hapa hapa kwa hiki kiwanja, tukaenda Kilifi, Mombasa, Kwale, zaidi ya vijana 10,000 walifika, 3,000 wakapata barua za kazi.
Tayari 1350 wamesafiri. Hata kuna kijana wa pale Mambrui ameniandikia yuko Dubai kama rider, alikuwa bodaboda, analipa shilingi 1,200 elfu kwa kila 120,000 kwa kila mwezi anafanya kazi. Kwa hivyo mpango huu tutatembea katika nchi yetu muweze kupata nafasi. Jambo la muhimu ni hili. Ukiona mtu anakuambia atakupa nafasi ya kwenda ng'ambo, mchunguze. Kwa sababu kuna watapeli kama vile Mheshimiwa Rais amesema katika mpango wake, kuna watapeli wengi wanajaribu kuchanganya vijana. Nenda pale kwa website ya National Employment Agency Authority, National Employment Authority. Hapo wameandika majina ya zile kampuni ambazo zimepewa nafasi ya kuwapeleka watu ng'ambo. Na hapo pia utaona kama hiyo kazi yako imeodhoreshwa, iko katika kompyuta, kwa mtandao. Kama hiyo kampuni haiko hapo na hiyo kazi haiko hapo, ujue unadanganywa. Jambo la pili pia, kama uendi kwa mtandao, piga simu bila malipo 0800 222 2223, 0800 2 mara 6 3. Utaongea na mtu, atakuuliza maswali, atakwambia hapana, huyo ni mkora, wachana na yeye. So Mheshimiwa Rais, watu wengine wametoroshwa hapa, wanapelekwa na visitors visa. Watu waliotoka hapa Malindi sasa weko ng'ambo, walienda na employment job visa. Anayekupatia visitor ama tourist visa, huyo ni mkora. Vijana wengine wamepelekwa ng'ambo, wanaenda kupigania nchi zingine, wengine wamepotelea kule, wanafanya mambo ya makosa kabisa kwa sababu hawakuelimika ya kwamba jichunge. Na wazazi nawaomba tafadhali, kama mtoto wako, kama kijana wako, msichana wako anaenda ng'ambo, chunguza, uhakikishe ya kwamba haendi kule kupotea kule na kampuni ambazo zitapora maisha yake. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, vile tuko na program ya Nyota *254#, pia hiyo program ya Mutua, tunaelewana, iko pia katika website ya serikali, website ya National Employment Authority. Enda kwa hiyo website, tunaelewana? Enda kwa hiyo website. Hiyo website ndio itakupatia mpango kamili, maelezo ambayo ni ya kweli, kwa sababu tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Na I am very happy. Katika hiyo program, pesa ambayo tunatoa Marekani, pesa tunatoa Ulaya, pesa tunatoa sehemu zingine za dunia hii imefikia kuongezeka kwa bilioni 1 in the last 2 years. Ni mnanielewa? Asante sana waziri. So that is the other program that we have. Mimi nataka niwaeleze vile vile kwa sababu tuko katika ufuo wa bahari hapa Mombasa, Lamu, Kilifi, Tana River, all the way to Kwale. Tuko na mpango ambayo mnajua tulianzisha ya mambo ya fish landing sites. Hii bahari ni rasilimali kubwa sana. Tuko na samaki, tuko na papa, tuko na pweza, nyangumi ama na disi, ndizi mkisi. Huyo mwenye ako na hasira, huyo mkisi ndio yule alisemekana ako na hasira. Hawa wote, si ndio? Na katika hiyo program tuko hapa katika bahari hii tumeweka pesa ya serikali, tuko na 9 fish landing sites. Tuko hapa na Namaret, tuko hapa mpaka kule Kwale tuko na fish port ambayo tumeanzisha, kwa sababu tunataka vijana wa sehemu hii wapate nafasi ya kutumia rasilimali ya bahari hii, tuweze kukuza biashara, tuweze kutengeneza nafasi ya ajira na tuendeshe uchumi wa sehemu hii. Mimi nataka nimuulize Waziri Hassan Joho, yuko hapa, Sultan nasikia, aje hapa aseme kwa kifupi mambo hayo ya mambo ya blue economy katika sehemu hii. Waziri.
Asante sana, Your Excellency, nilikuwa Nawashwa, Your Excellency, nasikia nyota nyota, na nikasema mradi wangu utatajwa saa ngapi? Na kushukuru, Your Excellency. So Your Excellency, nataka kwanza niseme kwa mara ya kwanza katika taifa letu la Kenya tuko na mradi wa bandari ya uvuvi wa kipekee ambao umetengenezwa na pesa zisizopungua 2.7 billion katika serikali yako. Hiyo ni ya kwanza. Mheshimiwa Rais, nataka niseme vile vile huu mradi wa Namaret ambao umewekelewa na pesa ya serikali 1.4 billion, ukiusikia kama Namaret unaona ni kama jina tu. Now let me break it down to you, Your Excellency. Namaret does two important things. Number one, inafanya utafiti na usaidiaji ama support services kwa jamii katika hali ya kuwekeza katika uchumi samawati. Mfano mzuri katika Kilifi, mimi na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Excellency, miezi 2 iliyopita tulitembea katika kaunti hii ambayo Namaret ilidevelop mbegu ya samaki ambayo inaitwa tafi na kamba ama prawns, tukawapa kikundi. Saa hii that group every 3 months they are earning not less than 2 million shillings, Your Excellency. Not less than 2 million shillings. Lengine la muhimu, Your Excellency, katika Kilifi hii, tukikaa hapa Kilifi Central constituency ya Owen Baya, tumeweka 275 million for a new and modern landing site that has refrigeration, mambo ya barafu, mambo ya processing na pahali pa kuwekeza boti la kuvua samaki na kuleta samaki. Kilifi hii hii, Your Excellency, tumepeana landing site Kichwa cha Tembo kwa Mung'aro. We have handed it over to you. Kichwa cha Kati, sorry, nimezoea mambo utalii. Kilifi hii hii tumempatia Mung'aro Ngomeni another landing site, Your Excellency. Alafu tumepatia boti zisizopungua 101 boats katika mradi huu huu wa kuwawezesha vijana kwenda kufanya kazi ya uvuvi. Then tumepatia grants like the way you are doing for Nyota, 983 million shillings to 278 groups in Kilifi here, Your Excellency. Tana River tumejenga Kipini, inaendelea kuisha. We have agreed with the governor, soon we're going to hand it over to him. Your Excellency, in Tana River uliwapatia 463 million kama grants katika vikundi 162. Wengine wamejenga ma restaurant, wengine wamejenga mahali pa kuuza samaki na kadhalika na so on and so forth. Ile la muhimu, Your Excellency, katika hawa magavana walioko hapa, we have concluded a deal with them, and this time we have handed over the procurement to them. Ya now the offshore ama deep sea fishing boats, kila county itaanza na tatu tatu, baadaye waingie katika bahari kuu. Your Excellency, tukienda Kwale tuko na Mwepe landing site 255 million, Namaret 1.4 billion, Kibuyuni seaweed value addition, value chain and market access 53 million shillings. Na vile vile Kwale tumewapatia boti 48 at the cost of 139 million shillings. Vile vile, Excellency, milioni mia sita na hamsini na 52, 652 million to 212 groups in Kwale County. In Mombasa, hawa tumewapatia landing site Kadongo, Kisauni constituency, 175 million. Likoni 105 million fish market. Grants 734 million to 332 groups. Boti 40. We are now adding them the high seas boat wakitoka nje. Lamu, Your Excellency, we have a Mokowe landing site. You gave me instructions tulipokuwa Ndau that we enhance. We now have it in our plans. In the next financial year tunaongeza landing sites zingine mbili kwa Governor Timamy. Then Lamu, Your Excellency, walipata 524 million to 270 grants. 56 groups, 50, 56 boats at a cost of 15 million and 3 high seas fishing boats. Governor Timamy and I have agreed kwamba tutafanya kazi pamoja kupeleka mbele. The other thing, Your Excellency, I was here some few months ago with Amina Mnyazi and Gideon Mung'aro. We now have a modern search and rescue boat in every county that we have handed over to the county, Your Excellency. Hata hapa nileta na Mung'aro tukapatia. Then the good news, Your Excellency, the great news Is that you have now okayed for us to negotiate a further funding of 32 billion shillings to enhance this uvuvi na uchumi samawati. Vijana, ni fire si fire? Ni mbaya si mbaya? Ni noma si noma? Your Excellency, nataka nimalizie nikisema kuna watu walifikiri hii nyota itafanywa usiku. Umeifanya mchana, umewapiga bonge la surprise.
Aya, sasa vijana wa Pwani, tafadhali tunawaomba kila mtu ajitume. Hizi nafasi zote ambazo tumesema hapa, hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ujitume wewe kama kijana, lazima upangane na mradi ambayo umesikia Waziri Joho akitangaza, Waziri Mvurya akitangaza, Waziri Mutua akitangaza, kwa sababu sisi wote tumesema tubadilishe siasa. Hakuja kuwa na mkutano kama huu. Tumekuja sote hapa kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Haiwezi kubadilika kama hatutakuwa na mpango na taratibu ya sawasawa. Na ndio sababu mimi na insist ya kwamba siasa zetu za Kenya zisiwe tu siasa ya ukabila na chuki na vitimbi na sarakasi. Tuweze kufanya siasa ambayo iko na mpango. Kila kiongozi awe na sera, awe na maono, awe na mpango, awe na agenda, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mwisho, mimi nimefurahi sana kufika hapa Malindi. Nimefurahi kuungana na vijana wa Lamu. Mimi niko njiani nakuja Lamu kwa sababu niko na mambo kule Lamu. Niko safarini nakuja kule Tana River. Nikikuja kule tutapangana na nyinyi. Mnajua pale Tana River tunaanzisha, tuna expand ile shamba ya mambo ya mpunga ama mchele. Tumeleta sasa waegezaji wengine wa program ya sugarcane. Tuko na program ingine pale, na mimi nitakuja hapo kupangana pamoja na nyinyi. Na hapa Malindi ndio nyumbani, hapa Kilifi ndio nyumbani. Tutapangana na nyinyi zile kazi zote ambazo ziko hapa. Mmesikia leo naenda pale Mtwapa kwa sababu tunataka kubadilisha dunia hii. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Pwani kwa vyovyote, nyinyi mnanielewa? Mnisikize vizuri. Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, safari hii hamuwezi kubaki nyuma. Sikizeni bwana, sikizeni bwana, hii pwani imebaki nyuma mara nyingi, si ndio? Sasa sitaki kusema mpende msipende, lakini kwa vyovyote pwani haiwezi kubaki nyuma tena. Tunasonga tukitembea pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mimi nataka nimalizie kwa kusema nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawauliza nyinyi vijana, mko na nafasi ya kipekee. Leo mtaondoka hapa na shilingi 25,000. Na sio pesa tu tunawapatia, pia tutaambatana na nyinyi. Pengine mnafikiri ya kwamba leo ndio siku yetu na nyinyi ya mwisho. Hapana, bado tuko na nyinyi bampa kwa bampa. Hiyo pesa ni yako, hiyo pesa si mkopo, hiyo ni pesa, ni grant. Wewe ukishapanga biashara yako, tutakuja tukusaidie. Mumesikia PS akisema tutakuja tena kuwafundisha, tuchunguze hii biashara yako imeenda vipi, imekwama wapi, tunaweza kukuinua namna gani, tukuongezee 25,000 ingine, tukupeleke tena mafundisho. Hapo mbele tutakueleza baada ya hii 50,000 ni wapi unaweza kukopa 50,000 ingine, 100,000 ingine, 150,000 ingine.
Tutapangana na wewe mpaka kila mmoja wenu aamuke, afanye biashara, ajisimamie na asaidie kijana mwenzake, ili tupanue biashara zetu, ndio tukuze uchumi, tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Vijana, muko tayari jameni? Muko tayari? Muko tayari? Sikizeni sasa. Si mimi nimefika hapa. Na nimekuja vizuri. Si ndio? Kila mtu amebeba simu yake. Muko tayari? Muko tayari? Sasa imefika ile wakati. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa. Lakini kama sio sasa, mnakubali ni sasa hivi? Mko tayari? Nawauliza, mtakuwa na nidhamu jameni? Mtafanya biashara vizuri? Unajua sasa kuna watu wanaona kwa TV. Utatoka hapa uitwe Bazenga. Vipi bana? Bazuu. Wakudumu. Alafu kesho pesa zimehama. Sikia bwana. Tunaelewana? Wewe mrembo utasikia jamaa ambaye hajakuita jina hilo anakuitanga Sharon, sasa atakuita babe. Sio jamaa, mwambie tu endelea tu kuniita Sharon, wachana na hiyo story ya babe. Ama ni aje? Tumekubaliana? Kila mtu atakuwa na nidhamu. Kila mtu atakuwa na biashara. Niwaulize kwanza, nyinyi muko na mpango ya biashara? Kila mmoja wenu ako na mpango ya biashara? Unajua kuna majamaa wengine hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, hata nyota. Lakini nyinyi mko na mpango. Kwa hivyo imefika ile wakati.
Haya, tuko tayari. Hebu toa simu na upeperushe ndio ipate network, ipate network, ipate network, ipate network. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni! Pesa, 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 pesa mfukoni. Ndio hiyo, achilia, achilia, achilia. Hebu angalia, tuweke video, tuweke video, tutizame video.
Basi ngojea, utafuata maagizo pale kwa hiyo
Welcome to the Nyota Project,
mtandao.